Sheikh, labda tukimalizia, kuna labda mtu ambaye ushai kuongea mahali kama mimi kwa mfano nimeenda siku moja nikaongelesha mahali wasichana, nikamaliza kuongea ile wakati nikauliza, aliyeniita akauliza kama kuna swali. Msichana mmoja akaamka akasema, mimi nimeshare maisha yangu vile mamangu alinilea, tulilea na shida na mahali tumefika. Msichana mmoja akasema akilia, akaeleza kuwa yeye nimemuonyesha kuna na sababu ya kuendelea na maisha yake, na yeye amekuwa kila siku anajaribu kujitoa uhai, kwa hivyo hatafanya hivyo tena. Labda Sheikh, wewe ushai kuongea mahali, labda mtu ambaye ukamgusa akakueleza ama akaangalia video yako akakupigia simu na pia ukahisi umegusika?
Mashallah, hadha min fadli rabbi. Wallahi ni mara nyingi nimepata hali kama hizo kwa vijana, nimepata hata kwa watu wazima. Bali katika mambo yanayonifurahisha, karibuni kuna mama mmoja Mkristo alikuwa na maisha yake ya mahali fulani. Wajua ndugu zetu hawana mipaka katika mambo ya kutafuta mali. Amechukua mikopo ya benki mikubwa na nini, kaanzisha kama shule nafikiri, alafu sijui ikawaje kwaje mpaka ikawa sasa aje afilisishwe na nini. Huyu akafika mpaka kupata stroke. Sasa katika wale walimu wenzake nafikiri kuna hizi clip zangu ndogo ndogo ninazozirusha, basi akapata zile, nafikiri yule ameweka kwenye status, akaipata ile clip, akawa yule akieka wanachukua. Basi hii ikabidi amwambie yule mwalimu, mimi namtaka huyu mtu manake natibiwa, lakini tayari upande mmoja alikuwa ufanye kazi, lakini naona maneno ya huyu shekhe yaweza yakanisaidia mimi. Na kweli yule bwana akaniita, yule mwalimu, tukaenda tukamuona, basi nikazungumza naye. Saa hii yule mama amefungua grosa yake, maisha yake amerudi mapya, ona, alhamdulillah. Na habari njema mpaka yule bwana anambia yuko kwenye process ya kusilimu, ona. Lakini sasa atembea kama kawaida, afanya shughuli zake. Na alikuwa ni mtu ameisha kimawazo kusema kweli. Na huo ni upande asiokuwa Muislamu, lakini kuhusu Waislamu vijana wengi mashallah. Juzi nimezungumza Arusha kwenye muhadhara, nikaeleza ubora wa kalima ya la ilaha illallah katika maisha yetu. Basi nilizungumza vitu, nikimaliza jana, kuna bwana ananiambia, wallahi mimi nilikuwa ni mzito sana na ni mfanyi biashara mzuri katika kufanya mambo ya kheri, kwa sababu nikiona nikisaidia mtu kama mimi nasaidia mtu, mimi mwenyewe nimetafuta kwa tabu, lakini kulingana na darsa yako, kumbe kusaidia wajisaidia mwenyewe. Sadaka inakufaa mwenyewe, sadaka duniani itakulinda wakati unakufa, utaomba utoe sadaka. Sadaka itakuwa kivuli siku ya Kiyama ambayo itakuepusha na jua kali. Sasa mimi nimekuta kumbe ulivyozungumza kwa mbinu kwamba hizi amali unazozifanya amini kwa unajifanyia mwenyewe, si kwa ajili ya mwingine. Kwa hivyo mimi kuna shule, kuna madrasa na msikiti kule kijijini. Shekhe, nitaka tutembelee. Mimi nimekubali kusimamia msikiti na madrasa na nini. Sasa vitu kama hivyo vinapatikana kwa wingi, na hiyo ni fadhila ya Allah, wala hatujisifu kwa hilo, isipokuwa ni taufiki ya Allah kwa ule mja kwamba nia yake ni mzuri, ila ni mapungufu ya mwanadamu, na sisi Allah anatujalia kama ni sababu tu ya kumlekeza kheri.
Labda Sheikh, wewe una watoto, una watoto wangapi?
Naam.
Labda kuna wale wanafuata njia yako
Mtoto wangu ni wanne, mmoja wa kike, watatu ni wa kiume.
wa kiume.
Nilikuwa na watano alifariki, Allah amrehemu. Hawa wawili wasoma, wa kike ameolewa, shamaliza kusoma, na wa kiume mmoja ni mfanyi biashara kwa sasa. Kusema kweli, yeye ndiye msaidizi wangu katika kufanya kazi ya dawa, manake nina chuo nimeanzisha cha watu wanaosilimu, nachukua watoto wao sana. Sasa dawa yangu ni kwa wale wasokuwa Waislamu mashambani. Sasa Coast kituo cha kufundisha walioslimu ni kimoja tu Mombasa. Sasa kumtoa mtu mbali kama huko Magarini, Malindi, Kilifi mpaka kumleta Mombasa, basi nimeanzisha hiyo markaz, japo iko kwenye ujenzi haijakamilika, lakini alhamdulillah ina watoto. Sasa hii tuko katika kujenga bweni, yani dom ambayo watoto kulala.
Dom ile mahali pale pa kulala.
Mtoto wangu ambaye sasa hii ile markaz yeye ndio yuko pale, japo asubiri nafasi ya kwenda kwa masomo ya ziada ya juu ya dini, kwa sababu apenda kama mimi, anapenda sana, na ndio mara nyingi mimi napata fursa ya kufanya dawa kwa kuwa yeye ndio anakuwa pale pale, anaendelea pale khutba katika, ndio anakisimamia kile kituo kusema kweli mpaka pale atakapo.
Naam. Atabaki pale atatoa khutba. Mashaallah.
Na mwingine ni mdogo, yuko darasa la 5.